Habari ya wanabunge. Lazima nitoe kofia, siwezi ongea mbele yenu na kofia kwa sababu mali niko ama hata hiyo ndege na nakimbianga nayo ni nyinyi mmefanya niko hapa. So lazima niwapee heshima. Na si eti nakimbia nayo kwa sababu mimi ni mwerevu kuliko nyinyi. Hapa iko watu wamekalia hapa masters. Sana kujanga hapa mara moja, napata kizungu moja, naongea nao watu wa ndege na bebo. Kama ni masomo mmenizinda zaidi. Ni Mungu tu na kupata ile confidence ya ile kitu nataka kwa hii maisha. Kitu ya kwanza, mimi nimeshukuru vile bunge inaendelea. Na nashukuru sana speaker kwa kuweka bunge sahihi vile mlisema ya kwamba media zikue hapa. Na nikaongea na wana media siku ya kwanza, akina Sara wa Mtembei na hao wengine na wakina Skylet nani sahii wanakuja, hata wengine wageni wamekuja. Pigeni hao watu wa media makofi kwa kufanya wengine sahii wanafika mahali pengine. Mambo mengine ambayo nakataa kukataa, hii story ya watu wengine wanataka story ya Jimmy Wanjigi, kama Ben anasomea Jimmy Wanjigi kama ameenda sasa sikanyage hapa. Hao watu hao mwalipi, hakuna mtu analipa hao watu wa media. Hao watu wa media wanakula views. Ile wameenda nini kwa YouTube wapi Twitter, hiyo ndio anangoja alipwe. So yeye kitu yote hata leo akipata unakonyorosha punda atachukua. Akipata unafinya punda pale atachukua juu hiyo itapata views. Na hiyo inaenda kufanya nini? Kukula. Hawa ni watu wamesoma, ni vile serikali kupata kazi Citizen, NTV, kwa wale wangekuja hapa kushinda na sisi hapa kwa baridi. So mnafaa mnawa protect. Lakini wale wanakuja hapa inataka kuwekea hao watu masharti, na kama umewalipa na wewe ndio umekula pesa ya Jimmy Wanjigi peke yako, eti tunapiga simu tu, usipofanya hivi, usipotoa hiyo kitu hapo usikanyage. Naambia watu wa media wale wako hapa, kujeni hapo usiku na mchana, hakuna mtu atawatoa. Si namna hiyo? Kwa sababu hao ndio wamefanya hii bunge sasa inajulikana. Si Jivanjili ilikuwa nazama? Si walikuwa wanaangalia wale watu wako masarakasi huko, wale wana dance Tony Nyadundo wale kwa kiwanja, ukienda Kayole. Wametoka sasa hao watu wengi hapa wanaishi kwa mmoja wapi, hakuna mtu anawapea fare. Wanakaa hapa na baridi na mvua. Unaona? So hata nyinyi pia zingine wale wanajisema ni viongozi hapa. Saa zingine pia mnafunga macho mnapea watu kidogo hata wapatange maziwa. Na sisi wanakuja kukuchukua hapa, unapata hiyo nini yako. Iko watu wamejulikana saa hii hapa kwa sababu ya hawa watu. Ni ukweli si kweli? Kweli. So mnafaa mshukuru hawa. Si eti nyinyi pia mnawekea masharti hapa eti tunataka waweke kitu naweka. Leta bibi yako hapa chukue na weke kitu nataka, si hawa. Si namna hiyo? So mimi naambia nyinyi watu wa media wale wanatishiwa, mimi naomba msamaha kwa niaba ya wanabunge na wale walifanya hiyo kitu hawatarudia na hawafai kufanya kitu kama hiyo. Mambo ingine ambayo nataka kusema, sijaongea, nimeongea ndugu yangu fulani hapa, ule jamaa amesema vile Wakenya wataungana watoe Ruto. Ule jamaa alivaa half jacket, ameongea kizungu mzuri sana. Lakini mimi nataka niseme, we relax, we jamaa coast, tulia. Unaona? Mimi nataka niwaambie my friend, mkiangalia vile dunia iko, hata wale walikuwa wanajiita Gen Z, sasa hivi wakiangalia viongozi wao hata wajui wako wapi. Unaona? Na walisema hao ni party led, wakasema ya kwamba kiongozi wao ilikuwa kijana mwingine ule alikuwa anatoka huko ambaye anapiga kila mtu, anapiga Kalonzo, anapinga Wamunyoro, anapinga Raila, anapinga kila mtu. Yeye peke yake ndio ako. Unaona? So mimi nataka niwaambie, saa hii Ruto ameshatoa kitu, Njoroge amesema Ruto ameleta, si mlikuwa mnataka tume ya uchaguzi? Si imesha kuja? Ule jamaa ameletwa ni wale Wajaluo kutoka huko juu. Tunaongea lugha moja sisi Turkana, hao watu wa Masai, ukienda hapo watu Rift Valley, then Wajaluo, sisi wote tunatoka Sudan. Tayari mtu amepewa chairman ya ABC ni mtu wetu kutoka huko. Unangoja atangaze nyinyi? Mnangoja nyinyi mkuje mtangazwe. Sasa saa hii kama kuna shida na Ruto sasa hivi mngeshaleta nini? Maandamano. Sasa mnakuja tu kuongea hapa kwa media na sisi tunaendelea kupanga nini? Kazi. Naona? Mambo ingine. Hao watu wengine wote nyinyi mnatengeneza tu crusade na udaku. Gachagua Ruto akifanya maendeleo leo, akifungua barabara fulani, yeye anaita press kwake, anapeana udaku fitina 3 hours. Alafu anakimbia anaenda pale nini? Hapa nini? Hii barabara ya kwenda Thika Road hapa. Ndiye anaenda kuuliza watu Kasongo aende asiende. Anapata wale pia wamechanganyika, wameuza mask, hawajapata customers. Aende. My friend.
My friend, hamutatoa president kama watu wametembea kwa mvua na rali kubwa. Hakuna mtu ametembea na rali kubwa na watu wengi kuliko Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na kama sisi in 2007 tulishinda Kibaki na 1 million. Mimi mwenyewe nilisherehekea na nguo ya Raila nikijua tumefika. Kumika asubuhi TV lizima. Stima ikakosekana. Ile result ilirudi kwa KBC ni nyingine. Sasa nyinyi jamani, hiyo kora yote nyinyi mkiangalia ile Ruto ni mtu tu kutoka itanapeana Biblia hivi sword na tam moja. Hata nyinyi mkikaa tu mahali mjavuta bangi mahali, mkae tu mfikirie. Ruto aende tu achukue sword hivi anapea timu yenu eti ndio hii. Mambo ingine, mkitaka kujua opposition imekuwa confused, eti Salasya pia anatembea anataka president. Saa hii asikia hata saa hii Eugene Wamalwa anapigia juzi Eugene alilia akisema kwa interview ya kwamba anapigia Salasya simu achukui. Salasya anamwambia anatafuta, hana time ya udaku, anatafuta president ya nchi. Ukitaka kujua, na nilisema hapa ya kwamba kitu ilifanyika in 1992 between Oginga Odinga, Matiba na Moi ndiyo inaenda kufanyika. Hakuna chama ilikuwa strong kuliko Ford Kenya. Nini ilifanyika in 1992? Oginga alienda kivyake, Matiba kivyake na akaplantiwa Kibaki. Moi alishinda kidogo, watu wakasema wangeungana wangepata nini? Lakini Moi alibaki nini? Kwa kiti. So hii wave ya Ruto must go si wave kuliko ya 1992. Hii wave ijafikia ya Pentagon 2007. Hii yenyu. So sasa hii kama Salasya sasa toka DAP anataka president akanakimbia na gari 10. Ule Salasya juzi alitoa payslip yake. Ni mtu akujaza mafuta kwa gari 10. Nani anamjazia? Juu Gachagua pia sasa hii hana pesa. Hata hiyo media nasikia anachukuliwa deni, akichukua mtu wake akichukua president analipa. Na Salasya anazunguka Kenya mzima. Kesho tena kwa hiyo kikundi yao, wacha niwaambie. Hata hii Matiang'i ambao mliona watu wamejaza wengi mpaka Wakisii sasa wanapigana sisi tukienda game ya Gor. Wanaona ni kama sisi Wajaluo tunataka kuzuia hao kukuwa president. Wanapiga sisi bure na tulikuwa nao kwa ODM. My friend, state wanaweza kumobilizia watu. Siku Gachagua ata launch hiyo nini yake, hiyo kilaunch hiyo party yake. Government wanaweza simamia yeye atoe mpaka Wakikuyu wale wa Mpeketoni. Amwekee fuel hao wafuate nini wafike. Yenye Gachagua akienda kwa negotiation na Kalonzo anasema hapana, picha ya watu wangu ndio hao, huoni vile walikuwa wengi, huoni? Lazima mtu wangu ndiye akuwe president. Siku Kalonzo pia wakilaunch hiyo wiper yake, Wakamba wote mpaka wale wako Mombasa wapi mpaka Luoni watajaa hapo. Si Matiang'i kila Mkisii alitoka Nairobi wote, hata ule hapa nilipata alikuwa anaenda, sijui nani alimlipia fare. Naona sasa hii Matiang'i kuna kichwa gumu sana akisema watu wake wako wapi? Wako nyuma yake. Siku Eugene Wamalwa pia ata launch party yake, pia itajaa hivi, Wabukusu wote watakuwa hapo. Then sasa watu wakikuwa kwa meza, kila mtu anakuwa na kiburi ya kwamba mimi ndio niko na watu wengi. The same sasa zile wakisema eti Kalonzo asimami, Kalonzo atafanya nini? Atatoroka na Wakamba wake. Wakisema natembea na nini Gadabi simami, Eugene atafanya nini? Nani atampea pesa ya kukampeni? So my friend, ule mtu angetoa William Ruto, si hawa kikundi yao udaku. Ni wale tu wale mmedharau, ule mtu mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, mgoroki. Ndio wako na mawe ya kutoa Ruto. Hao wengine yote nyinyi hakuna mali mtaenda. Na mimi nataka niwaambie bure. Hii tribe ambayo mlikuwa mnatuambia Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z iko Gen Z ya Raila ambayo ni wengi zaidi. Ndio walikuwa kwa maandamano ya kwanza, wale watu waliingia parliament ilikuwa Gen Z ya Raila. Wakati Raila Odinga aligusa tu Uhuru hivi, pap. Gen Z ya Raila aliona, walijikanyaga tu Ruto hivi, aliona alisalamia na Ruto hivi. Gen Z ya Raila ambao ni kichwa ngumu kutoka hapa Mathare, Huruma, Korogocho, Kibra, waliona oh, baba amesalamiana na huyu Sakai, wacha sisi turudi nyuma. Siku tuliwacha Jensi Brown kutoka hapa Thika Road, walirudi kwa kiwanja. Walirudi. Juu ukiangalia wale waliingia parliament, angalia mtu yote brown na kona na meno ya yellow. Uangalie parliament, hakuna. Ilikuwa watu nyeusi wote ndio walikuwa pale. So my friend, nataka niwaambie hii mambo yote ambayo mnapanga au nini nini, angalieni Migori juzi sisi, mimi nilikuwa na president huko Migori. Bwana, ukiangalia mradi ambayo Ruto anafanya huko Nyanza, huko kwetu Migori, Nyanza. Na uangalie wakati tulisupport Uhuru Kenyatta kanona mpaka masikio. Hakuna kitu alitupea.
Sasa Ruto kwetu huko mradi inafanywa huko, soko zimefunguliwa, shule imejengwa pale University Rongo, amepeana mpaka buses. Ukienda huko Nyatike, uende Uriri, uingie Awendo, uende mpaka Migori huko Sibania. Ruto amefanya nini? Alafu mnatuambia eti tuache Ruto tukuje tujoin nyinyi. Kama wakati tulikuwa na nyinyi hamkutupea kitu ya maana, tuache huyu mtu wetu huyu ambaye tusaidia 2007. My friend, sisi bora Odinga kuna Ruto, sisi kwa kazi itakuwa ni Wakenya wapige kura, alafu sisi tulinde hiyo kura. Ama namna gani? Malizia nikiongea hii story ya juzi ya MP wetu wa Ng'ondo Were ambayo Mwenyezi Mungu alimpenda sana kuliko vile sisi tulimpenda, akakubali achukuliwe na aende. Sio poa kuua mtu yeyote, kuwe mbunge kuwe mtu raia mdogo, hafai kuenda kwa hiyo njia. But mimi nasema ya kwamba kama ukweli, bado narudia hii kitu nilisema, kama ukweli ya kwamba ni bodyguard wake na driver walijua nini inafanyika, then mimi siwezi laumu hao bodyguards. Inafaa ikuwe lesson kwa viongozi wetu na kwa viongozi wetu ya kwamba bodyguard ni mtu ule mtu analinda maisha yako na bibi yako. Watu wawili ambao wanafaa ufai kucheza nao ni bibi yako ambaye anakupikia na bodyguard ambaye anakuchukua na anakushinda na wewe. Kwa nini bodyguard anakubali akuachilie? Kwa sababu unapata hao watu wengi, hao viongozi mimi nimetembea nao, unapata mtu anatembea na bodyguard amekutoa mahali kama huko Githurai ama wapi, watu wamepigana huko, yeye ame make sure ame risk maisha yake, amekutoa kwa siri. Mumefika mahali kama Serena Hotel usiku, wewe unapigia msichana fulani Njeri ama nani kuja hapa, unamweka mkule 30,000 ama 40,000. Ule bodyguard unamuita umpe thao ama thao mbili atafute mali ya kukula pale Serena. Atapata mali ya kibanda ya sio usiku? Atapata kibanda usiku? Hakuna, hakuna kibanda. Nenda amerisk maisha yake kwa sababu ya kukuprotect. Alafu yeye ukishampea thao mbili, wako watu kama wanne ama watano, anaona hii ndio fair nini nini, wanakaa kwa gari wakungoje. Wewe ukule hiyo 30,000 uende tena ushughulikie Njeri mahali, ubadilishe oil mahali na huyo Njeri wako, urudi bibi yako akipiga simu anadanganya bibi yako kwa meeting ya committee. Unaona? Then huyu jamaa anatoka ana drive, unampea gari aende nayo kwake. Ama toke hapo mchukulie Uber, ama zingine unamwambia tena unamuongeza tao aende atafute gari hapa usiku. Umemwacha saa 7 ama saa 8. Saa 2 unamtaka afike kwa mlango yako. Anafika hiyo tao ulimpea, ana make sure aenda kule kwake ile sukuma ambayo bibi yake amepika. Anakuja asubuhi saa 2. Saa 2 akifika kwako pia chai ukunywi na yeye, unampea chai bila hata mkate haijapakwa. Wewe na bibi yako mnakula nini na yeye na risk maisha yako. My friend, akipata mtu anampea milioni hata kupea, hata peana wewe. Hata peana wewe. Hata mimi Gaucho kama umekataa kutoka, mimi mwenyewe nitakutoa nikuambie ndio huyu. Kitu lazima ikuwe lesson pia kwa viongozi we. Si namna hiyo? Angalia, that's why mimi nasemanga mimi na support Raila Odinga. Angalia, mimi nimeona bodyguard sasa Uhuru amekufa. Sijaiona nyumba kama ile ya bodyguard wa Raila. Ndio maana mimi na support Raila. Angalia bodyguard wa Raila nyumba alikuwa. Hata wabunge wengine hapa hawajajenga nyumba kama. Ni ukweli ama si kweli? Angalia nyumba na watu wanasema oh, Raila saidiangi watu, Raila empower watu. Endeni hao mabodyguards wote tulete ship. Make sure huyo bibi yako umemtreat vizuri kwa sababu huyu tena ndio mwingine atapewa rat and rat yenye inakuwa polepole. So make sure pia unamtreat vizuri or else bado mambo itaribika. Nikimalizia hii story ya Homa Bay imekuwa ngumu sana kwa sababu sasa wanaelekea watu ngapi wameshikwa? Leo wameshikia mwingine, sasa ndio wamesema, wameita na kizungu kubwa ya kwamba huyu ndio sasa serial killer. Wale wako kuwa serial killer, wale walikuwa store killer. Sasa ndio wameleta serial killer. Watu wakuwe serious. Wakuwe serious na hii mambo. Tunataka tujue wakina nani walipangia Ong'ondo Were auliwe. Kwa sababu hiyo kitu imefanyikia Ong'ondo Were, kesho mimi Gaucho itanifanyikia. Kesho itafanyikia mtu mwingine. But tena viongozi wetu, wacheni pia kutumia vijana vibaya. Zile kijana, kiongozi mmoja amekufa, mnaungana mnalia huyo kiongozi. Lakini vijana ambao mnawekanga waende wakate watu, wapige watu, wadunge watu visu wa nini nini, hamshughuliki. Hii pia inafaa ijue ya kwamba hiyo chunga ambayo sasa tuna feel kwa sababu kiongozi wetu ameuliwa, ndio the same pain ambayo vijana ambao wameuliwa pia huko ama mali pengine, ama wanachorewa kwa rali, wanauliwa, wanaumizwa, au pia famili zao wana feeling hiyo uchungu. Ni kweli si kweli? So naomba ya kwamba hao watu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Lazima tu treat kila mtu. Kama mtu umpendi ama mtu anakupinga, umuulize kwa nini ananipinga. Si tumchoree umtoe uhai. Kwa sababu after kumtoa uhai anawacha familia yake. Afadhali mbunge yeye akikufa, Bado ako na salary nyingine atakuwa anapata hapo parliament. Huyu kijana alikuwa anauza tu kitu yake ama njugu ama nini na kupinga, ndio umtambue, umpee kisu, umpee kazi. Wewe unaenda faa unafanya nini? Unamuua ama unamweka ile anakuwa kiwete kwa sababu ulituma watu wampige. Siasa ya Africa na especially Luo yetu lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza lazima ibadilike. Juu siasa ya Nyanza watu wengi sana hawana mapua. Watu wengi sana ukienda kwetu huko Migori watu wanapigana daily. Na ukiuliza mtu anapigana hivi kwa nini? Eti amepewa pesa ngapi? Eti 300. 300, 400, 500. Na mimi naambia vijana wenzetu, please msitumike vibaya na hao watu. Wacheni kutumika vibaya na hao watu kwa sababu hao watu hawana haja ya kusaidia nyinyi. Ukiangalia vile hapa Central viongozi wanainuana, wanainua watu wao. Ukiangalia mali watu wa viongozi hainuani watu ni hapo Ukambani, Western Kenya na Nyanza. Hapa tumewekwa tu tunapigana kwa rally, kiongozi fulani apate kiti ya red na nia asifike kwa eti siku kiongozi anakupigia simu, lile siku hataki Gaucho afike kwa hiyo mkutano. Ndiye anakuambia nimekutumia 5,000, Gaucho zikanyaga hiyo mkutano, na nia zikae kwa viti ya mbele, na ni microphone azipewe. Eti hiyo ndio siku maendeleo wanafanya ni kuchorea watu kwa rally. This time round lazima mchange. Na lazima muanze make sure ya kwamba mumeinua maisha ya watu wetu. Si namna hiyo? Hata kama tunataka kana Raila Odinga amepea nyinyi magovernors, wamepea nyinyi senators, amepea nyinyi women rep, amepea nyinyi MPs, ameweka wengine bado kwa ministry. Ni jukumu yenu sasa mu make sure mmefikia hao watu. Si namna hiyo? Na mimi naambia vijana wa Kenya wote, please, kwa sasa mimi siwezi wadanganya. Mimi ulisema ya kwamba oh, Gaucho Raila amemsijui nini nini, Gaucho anaotanga juu ya Raila. Mimi naomba unauliza nyinyi wale watu wote wakina Morara si walikuwa hapa mnachangia mpaka pesa. Wamebadilisha msimamo mara ngapi? Wametoka kwa hiyo Gen Z wakaingia kwa Munyoro, wakatoka kwa Munyoro tena wakarudi kwa Kimui. Mimi Gaucho nishawahi badilisha move yangu hivyo. Mimi nakuanga tu kwa Raila, nikitoka kwa Raila, nikilala kwa mama, nikitoka kwa mama kwa Rosemary. Mimi niko tu hapo. Na huyo ndio mimi najua. Mimi dunia hii mtu nasikiza ni watu wawili. Mwenyezi Mungu na Raila Odinga. Kwa sababu hao ndio watu, mimi nawaambia ukweli, hao ndio watu nafanya nini? Nasikiza hao watu wengine wote na Junet Mohamed na sababu. Kwa sababu Junet Mohamed wakati nilikuwa nanyimwa ticket ya kusimama MCA, yeye ndiye alikataa lazima Gaucho apewe hiyo ticket. Lakini kikundi kingine waligang up, nikawaiwa na kura 7. This time round naenda na naambia hata MCA, wale vijana ambao wako hapa wanasimama. Kama ule ndugu yangu alisema anakusimama Laikipia. Please tafuteni viti. Mimi naenda MP. Naenda MP ama senator, naenda kuchukua. Naenda kuchukua na jina ya Raila. Sina pesa lakini naenda kuchukua na jina ya Raila. Mimi naambia nyinyi jina ya Raila Odinga, wacha niwaambie, unaona vile ha? Na nimetakikana Kiharu juzi walinipigia simu kwa Ndindi. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi Nyoro huko. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi. Nimeitwa mpaka huko Murang'a. Wanalia. Hapa Kikuyu, hapa kwa Kimani Ichung'wah nasumbuliwa. So mimi nataka niwaambie vijana wale wako hapa. Hii bunge ilinisaidia kusharp politics yangu. Hii bunge itasharp politics yenyu na muende ikuje isaidie watu huko nje. Iko watu wana debate kuliko Salasi, hakuna kitu ashaongea maana bunge. Ukicompare na huyu jamaa, ukicompare hata na huyu wa Munyoro, huyu jamaa, huyu wa katikati, unaona? Kwa nini mnaogopa? Mi 2013 nilisimama na slippers, nikakuwa number 3 kwa 215 nomination ya ODM. 2017 nikabaki nishikwe. 2022 nilikuwa kwa real ballot box. Hasa mimi na wewe, na unasema wewe kizungu yako ni kutusi tu WhatsApp ulali na Facebook na kusema nani Kasongo must go. My friend, mimi naomba hii bunge yetu itoe ma MCAs, ma MPs na senators in 2027. Na hiyo itafanyika vile unaanza kutreat nini hapa. That's why nasema hata viongozi wale wamekuwa hapa bunge, nasikia bado wengine wanapanga, wako kwa mkutano ya chai na njugu, eti wanapanga vile wanataka kucontrol hapa bunge. My friend, bunge la wananchi ni kubwa kuliko ku serve interest ya toilet choo hapa. Eti watu wengine walete candidate eti kwa sababu wanataka eti choo isichukuliwe na kikundi kingine. My friend, kwani hii bunge nyinyi mnakulanga pesa ya choo? Ha? Iko mtu anataka kusema president hapa eti atafute choo? Tunataka kuambia watu wengine ya kwamba bunge la wananchi ni kubwa kuliko kunini choo. Unaona? Nikimalizia kwa wale wanasimama hapa, Ndugu yangu umedeserve kusimama president. Nani huyu kijana umedeserve kusimama president. Agai uko umedeserve kusimama president. Ronani Rai mmesimama mmedeserve kusimama president. Kama ni ngumu mtafute alliances. Mimi nitawatafutia watu wataofund. Lazima tu bunge ikuwe bunge ya watu wote. Si namna hiyo? Si eti mtu anaenda wameweza tengeneza kikundi, wanaenda huko uchukue pesa, unaletwa hapa kwa gari. Kama mtu analia, ndugu yangu Joakim analia, ningesema kama kwa hapa juu mimi si mdaku. Uwe sema ya kwamba Kasongo must go, Ruto must go. Sasa hii unapasuka, pesa unapata huko 300,000, unakuja hata hao watu kubaia uji hakuna, na unasema ya kwamba eti Kasongo must go. Sasa katikati ya yeye na Kasongo, nani Kasongo kuliko mwingine? Ha? So my friend, watu waache kudanganyana. Mimi nasema ya kwamba muungane, mulete hii. Nikirudi kwa Raymond Omolo, vile umenitisha. Raymond Omolo si rafiki yangu. Tumepatana na yeye kwa function ya president mara mbili. Tulipatana naye Mageta na nikapatana naye pale Migori. Hatujawahi kuwa close. But kwa nini huyu jamaa anapigwa? Huyu jamaa anapigwa kwa sababu saa hii ukienda Nyanza, Homa Bay, amefungua, alifanya mradi ya kupea vijana matri na mapikipiki na akaweka mamilioni sijui 10 kwa vijana huko. Juzi amekuwa Kisumu amepeana matri, mapikipiki na nini. So hao wabunge wetu wengine hapa ambao wamesaidika na Raila hawataki mtu ambaye anataka kuempower vijana wetu. That's why wanakuja kugang up kumblackmail ya kwamba yeye ameua. Hasa mtu kama Raymond Omolo, PS wa Interior, anataka kutafutia nini kwa ule mbunge wa Kasipul? Hataki nani katikati yake na ule jamaa nani mkubwa? So wanajaribu kumpaka matope. But saa hii sisi wajinga, sisi tumeona. Tunajua ya kwamba watu wa Kasipul wame lose, tunalia na hao na tunalia na mama wetu Gladys Wanga ambao tunampenda kwa sababu ni chair lady wetu, unaona. But tuwacheni kuweka viongozi wetu kupaka matope. Wakati huko alikufa, iko ule alipakwa matope, waliweka mpako UGPC. Wakati nani ule nani alikufa, ule Ongili, former mbunge wa Gem in 1985, wakati alikufa waliweka jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, opponent wake. Iko ja opponent wake alishikwa na bodyguards wake na akawekwa ndani na alikufia jela. Unaona? Kumbe ule jamaa aliua Ongili ni Mwai Kibaki, kwa sababu Moi alisema anataka kuchukua nani, Moi ilikuwa ni Moi ama ni Kenyatta alikuwa anataka kuchukua Ongili. Moi alikuwa anataka kuchukua Ongili akuwe deputy vice president wake. Wakati Kibaki alisikia kwamba anataka kuchukua Ongili, aende alisema Ongili na alitumia Wajaluo wakatua jamaa wakatupa huko. Wakuja kuwekelea Wajaluo wengine walikuja kushikwa na hiyo noma na wakakuwa ndani. So kwa kifo iko watu wanaweza tumia hiyo nafasi kuua mtu na mtu watu wanashikwa wako kando. So lazima pia intelligent wetu wafanye uchunguzi vizuri, isikuwe watu wengine wanabeba mzigo ya watu wengine. Lakini bunge mimi nimewapenda, niko na nyinyi na nyinyi ndio mmefanya nifike hapa. Na waheshimu sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Karibu, karibu Gaucho.
Asanteni.
Haya, members of the